Kwa niaba ya serikali na wizara yetu ya Maliasili na Utalii, napenda kuwakaribisha wadau wetu wa sekta ya utalii, lakini na sekta nyingine mbalimbali zinazohusiana na utalii kwenye onesho kubwa la utalii la kimataifa linaitwa SITE au Swahili International Tourism Expo. Litafanyika Dar es Salaam, Mlimani City pale kuanzia tarehe 11 mpaka 13 mwezi Oktoba mwaka huu 2024. Ni onesho kubwa kama nilivyosema. Kwa kweli katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, hili ndilo onesho ambalo linawakutanisha wadau wengi wa Tanzania na wadau wa kimataifa wa sekta ya utalii kuonesha bidhaa zao, lakini vile vile kuweza kuingia kwenye mazungumzo, majadiliano ya kufanya biashara, kuingia mikataba katika kuendeleza sekta yetu ya utalii. Katika onesho la SITE la mwaka huu, pamoja na mambo mengine ambayo ni surprise, lakini kubwa ni kwamba wananchi watarajie tutaweka wanyama hai kwa wale ambao wamekwenda siku nyingi hifadhini, lakini wengine ambao hawajafika. Ukija Mlimani City utawaona wanyama mbalimbali, simba, tembo, na utaweza kujua tabia na mienendo yao. Kwa wadau wa sekta ya utalii nchini, tunawaomba wengi wajitokeze, wajiandikishe na kushiriki onesho hili, kwa sababu mwaka huu tunatarajia idadi itazidi kuongezeka ya wanunuzi, yani buyers, kutoka nchi mbalimbali duniani. Tumewaalika wengi sana, mabalozi wetu wamefanya kazi kubwa sana kupitia taasisi yetu ya TTB, wamekuwa na vikao nao online na kuzungumza na kujipanga. Kwa hiyo tunawaomba, ni vyema fursa hii sasa watu wetu wa ndani waitumie, wadau wa sekta ya utalii kuja sasa kukutana na hawa wanunuzi wa kimataifa waweze kuingia mikataba na kuanza kufanya biashara ya kuleta watalii. Hiyo ni fursa nyingine, lakini kubwa zaidi, siku ya tarehe 12 Oktoba tutakuwa na jukwaa ndani ya hilo jukwaa linalohusu uwekezaji. Kwa tuwaombe pia wadau wanaofikiria kuwekeza kwenye sekta ya utalii, hicho ni kipindi muhimu kuja kujua kuna fursa gani za uwekezaji na kuna maeneo gani ya kuwekeza nchini, waweze kutumia fursa ambazo zipo. Kwa wananchi wa kawaida, naomba wote tuwakaribishe Mlimani City mje kujua sekta yetu ya utalii ambao rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameitendea haki kwa kufanya filamu mashuhuri ya Royal Tour, akarudi tena akafanya filamu nyingine ya Amazing Tanzania ambayo tutaizindua hivi karibuni. Ameitendea haki sekta hii, mje muone maendeleo ya sekta, lakini na ninyi mje kuuliza maswali, mje kunufaika na fursa zilizopo. Yako makampuni mengi tunafanya nayo kazi katika siku za kawaida na sekta zetu za utalii na maliasili, nao kwao ni fursa, si tu kuja kujionea bidhaa ambazo tunazizalisha na kuziuza, lakini na wao sasa watapata fursa kama wadhamini. Tunawaomba sana washirikiane na bodi yetu ya utalii kudhamini onesho hili ili waweze kupata thamani ya kile ambacho watakiwekeza, kwa sababu tamasha hili litaleta maelfu ya watu kutoka ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Unaweza kufuatilia kwenye vyombo mbalimbali vya habari, timu zetu zinaendelea kutoa taarifa na masuala mbalimbali ya kujiandaa kushiriki kwenye tamasha letu hilo, lakini kubwa ni kwamba fuatilia hashtag yetu ya Waite Waje 255. Maana yake ni kwamba dunia nzima sasa kupitia SITE 2024 tunawakaribisha na tunawalika kuja Tanzania.